Wakati dunia ikiongeza nguvu ya kupambana na vitendo vya utumikishaji wa watoto pamoja na vile vya ukatili, Jeshi la polisi mkoani Songwe linamshikilia Veronica Petro mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji cha Gua, kwa mauaji ya mtoto akimtuhumu kupoteza mifugo.
Mtoto aliyeuawa katika wilaya ya Songwe. Hili tukio lilitokea tarehe 4 mwezi wa 3 2023 majira ya saa 2:30 usiku katika eneo linaitwa Gua, tarafa ya Kwimba, wilaya ya Songwe, ambapo mtu anaitwa Usiga na Binilo ana miaka 42 aligundua kuuawa kwa mtoto wake mwenye umri wa miaka 7 ambaye anaitwa Mageshi Usiga, na inadaiwa kwamba aliuawa na mama yake wa kambo. Baada ya kufuatilia tuligundua kwamba mama huyu alimtandika mtoto huyo, lakini pia alikuwa anamkanyaga sehemu za kichwani na kifuani, ikapelekea kifo chake. Na baada ya kuhakikisha kuona kwamba huyo mtoto amekufa, alimchukua akaenda akamtupa umbali wa kama mita 352 kutoka nyumbani wanapoishi. Lakini sababu iliyopelekea kumpiga huyo mtoto ni kwamba tarehe 28 mwezi wa pili huyo mtoto alikuwa machungani na ng'ombe wawili walipotea. Ndio kilichopelekea huyo mama kumpiga mtoto huyo mpaka kumuua. Huyu mama anaitwa Veronica Petro, ana umri wa miaka 24, alikamatwa, kesi yake imeshafikishwa mahakamani, kwa hiyo yuko magereza kwa ajili ya kesi hiyo ambayo inamkabili ya mauaji. Mimi niseme tu kwa jamii ya wafugaji, ukipita huko barabarani ukiangalia wanaochunga ng'ombe wengi wanakuwa wana umri mdogo na hawasomi kabisa. Kwa hiyo ni swala la kuwatumia wale polisi kata wetu ambao wako kwenye hizo kata kuhakikisha kwamba wanatoa hiyo elimu kwamba watoto wadogo kutumikishwa ni kosa, ili kukomesha hilo swala la kutumikisha watoto wadogo. Kulikuwa na ukatili mkubwa sana kwenye mkoa wa Songwe, hususan kwenye utumikishaji wa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Kulikuwa na ubakaji, kulikuwa na ulawiti. Lakini kutokana na elimu tunayoendelea kuitoa kwenye jamii, hususan kwa viongozi wa dini ambao tunasaidiana nao kwa kiasi kikubwa kukomesha haya masuala, limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Siku za nyuma tulikuwa tunapokea kesi nyingi za kulawiti na kubaka, lakini kwa sasa hivi nimeongea na askari wa dawati hapo, wanasema wamepokea kesi moja tu ya kubaka kwa mwezi ulioisha juzi. Kwa hiyo naona kuna mafanikio makubwa sana ya matukio ya ukatili.
Kutoka katika makao makuu ya Jeshi la polisi mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.